Hivi ishawahi kukutokea hali ambayo umechoka, una usingizi, uko katika maeneo ambayo umechoka kabisa, lakini unasikia mlio wa risasi, ama unahisi kuna mnyama anapita, pengine unakutana labda kuna nyoka. Umechoka, pengine unaumwa, lakini unashangaa sijui ulipata nguvu gani, umekimbia. Unajikuta sasa niliwezaje? Yaani unajikuta hata umechoka, huna nguvu, lakini unajikuta una usingizi, lakini sijui usingizi uliishia wapi. Unajikuta uko katika sehemu salama na umeshavuka kwenye ile changamoto. Unafikiri huwa ni kitu gani? Mwili huwa upo kwenye stress. Kuna baadhi ya kazi huwa haziendi vizuri kukusaidia uweze kusolve, uweze kusurvive. Nasemaga hizo ni kama coping mechanism. Mwili huwa unatema homoni fulani, tunasema ni stress hormone, ambazo sio salama sana zikikaa kwa muda mrefu mwilini, lakini kama ni temporary ni sawa, kwa sababu zinakusaidia kuweza kujiokoa. Kitu hatari ambacho ni namba 9 unabidi kukizingatia kwenye maisha yako, usiruhusu kuwa kwenye msongo wa mawazo endelevu ambao hauishi. Stress za madeni, sijui stress za masomo, unajilinganisha na watu, maisha, vitu ambavyo haviishi. Tafuta matherapist, tafuta tiba, tafuta wanasaikolojia wakusaidie kuondoka. Kwa sababu unapokuwa katika msongo wa mawazo endelevu, katika stress ambazo haziishi, mwili wako unamwaga homoni ambazo zinaenda kuharibu shughuli za mwili wako. Kuna baadhi ya mambo hayataenda vizuri kwa sababu upo katika situation hii. Ndio maana kuna magonjwa mengi sasa hivi yanayosumbua jamii, tunasema ni stress related disease. Mfano pressure, magonjwa ya moyo, matatizo ya uzazi siku hizi hasa kwenye upande wa tendo la ndoa. Matatizo mengi ambayo yanavuruga ubongo, yanapelekea mwili upo katika unamwaga kemikali fulani ambazo zina, yani ule uratibu wa shughuli za mwili unabadilika. Mapigo ya moyo yanabadilika. Vichocheo vya mwili vinakuwa katika viwango ambavyo sio sawa. Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula hauendi vizuri. Hujawahi kukutana na mtu ambaye anapokuwa kwenye stress hata chakula akila hashibi, au hapati choo, au anakuwa na gesi sana, anakuwa anapata kiungulia, au hamu ya kula inakata kabisa, au unaanza kusikia maumivu fulani kwenye, yaani unaanza kusikia kama mapigo ya moyo pia yanabadilika. Sasa hivyo vitu vilitakiwa viwe temporary, kama watu wa zamani walikuwa ni wawindaji labda au wavuvi, kakutana na mnyama, kakutana na simba, inabidi ajilinde pale, apambane, pengine akimbie. Hiyo ni okay, kwenye maisha ni kawaida. Lakini inapokuwa endelevu ndio inakuwa hatari. Sasa wewe una vitu gani ambavyo haviishi kila siku? Kila siku unaamka tu umejikunyata, unawaza, sijui mambo yalikuweje, sijui walikufanyia nini, sijui utapata kazi lini. Sasa ni vizuri ukatafuta suluhisho la changamoto ambazo zinakufanya uwe kwenye stress sana. Kwa sababu unapoziacha zinakuwa endelevu, sio salama kwa mwili wako. Unaweza kashangaa upo kwenye stress, unaona kabisa nahitaji dunia inione, badala ya wewe kupata relief ya hiyo kitu ambacho kinakusumbua, unashangaa tena umetengeneza magonjwa, umetengeneza shida kwenye mwili wako. Kwa sababu yani mwili huo haujui kwamba huyu mtu anapitia kitu gani. Unaweza ukashangaa upo kwenye stress za kuachwa, upo kwenye stress za mahusiano, unashangaa tena unaongeza na magonjwa mengine ambayo hukutarajia kabisa. So ni muhimu kujiondoa kwenye bad emotion state. Hiyo itakusaidia. Ni jambo la 9 katika mambo ya kuzingatia kwa ajili ya kutunza afya zetu. Tukutane katika jambo la 10. Kama umejifunza, umefaidika, una swali, una uzoefu na hili jambo, share hapa, niambie ishawahi kukutokea situation kama hiyo. Umekutana na snake kama hivyo alafu ukajikuta umetoka mbio mpaka unashindwa kuelewa hivi niliponaponaje pale. Hiyo inatokezea, lakini kwa ajili ya temporary ni kitu cha kawaida. Kitu cha kudumu kabisa, cha kudumu kabisa ni hatari na unajihatarisha afya yako. Yeah.